Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Asante kwa wakati mwingine wa kufanya hiki ambacho niko nakifanya. Asante kwa wasaa mwingine wa kufanya hiki ambacho niko nakifanya sasa hivi. Asante kwa yaliyoko sawa. Asante hata kwa ambaye atakuja kusikiliza pia, maana itakuwa na healing, itakuwa na msaada wa kumfungulia uelewa wake, itakuwa ni kama nuru kwa atakaye kuja kusikiliza, na itakuwa nuru kwangu hata pale ambapo nitakuwa pengine nimesahau nikija kusikiliza. Nachotaka kukizungumzia leo ni intuition. Nataka kuzungumzia kuhusu intuition. Nitazungumzia intuition ni nini, nitazungumzia nguvu ya intuition, na nitazungumza pia sign of intuition. Yaani nitazungumzia ishara ambazo zinakuwepo pale ambapo intuition inakuwa ikizungumza na wewe au ikikupa tahadhari kuhusu kitu fulani. Kwanza kabisa, intuition ni nini? Intuition kwa lugha nyingine unaweza kusema ni inner guidance au inner voice. Yaani sauti iliyomo ndani ya mtu yeyote ambaye ni spiritual gifted. Mtu yeyote mwenye karama za kiroho huwaga anakuwa na intuition, huwa anakuwa na inner guidance. Wengine wanaita gut feelings, ndizo ninazotaka kuzungumzia leo. Kwa definition ya Kiswahili rahisi ni kwamba intuition hii ni kama tool ambayo mtu anayetembea safari ya kiroho anakuwa nayo. Ni kama compass direction ambayo iko spiritual. Kwenye maandiko ndio ile sauti tuliyoandikiwa ya kuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu. Iko hivyo, na hata kutangulia kabla ya kuanza kurekodi nimeanza na Haleluya hosana, thank you Jehovah, kwa sababu naamini Roho wake ndiye anayeniongoza kufanya hivi. Intuition ndio inayoniongoza kufanya hivi. Intuition ndio compass direction ya yeyote anayetembea safari ya kiroho. Kwa maana fupi ambayo naweza kuielezea intuition ndio hiyo, kwamba ni kama tool, ni kama inner compass direction. Kwenye maandiko tumeandikiwa ni sauti ya Roho Mtakatifu, sauti inayo tusaidia kuelewa vitu ambavyo haviko wazi au vitu ambavyo vimefichwa, sauti ambayo inatusaidia kuepukana na traps, kuepukana na udanganyifu wa hii dunia, sauti ambayo inatuongoza tujue nini cha kufanya, sauti inayosema ndani yetu. Iko hivyo, hiyo ndio intuition, inner voice. Nimesema nitazungumzia intuition ni nini, nitazungumzia nguvu ya intuition na nitazungumzia ishara ambazo intuition ikiwa inakuonya kuhusu kitu utazipitia. Na hapa nimejaribu kuelezea experience zangu ili niweze, nimejaribu kumention experience zangu ili niweze kuzielezea. Hapa nitazungumzia kuhusu power of intuition. Nimemention kama vitu viwili ambavyo vinaonyesha nguvu ya intuition. Kitu cha kwanza ni if your intuition is stronger, it will help you to see things that other may miss or overlook. Yani intuition yako ikiwa strong, ile sauti ya ndani yako ikiwa strong, itakusaidia kuona vitu ambavyo wengine hawavioni au wanaviona kwa juu juu tu. Mtu ambaye atafikia hatua ya kufungua hii clip akaisikiliza, si bahati mbaya kuifungua hii clip na kuisikiliza. Yani ni kama intuition inakulead here, inakuonyesha fungua hii video. Kwenye kufungua hii video unajikuta ukutani tena na vitu vipya, unakutana na confirmation ya kile ambacho ulikuwa unakijua tayari. Kwa hiyo mtu mwenye intuition anakuwa ana ability ya kuona vitu ambavyo wengine hawawezi kuviona, au hata wakiviona hawavielewi au wanaviona kwa juu juu. Mtu mwenye intuition ana uwezo wa kuona vitu kwa undani, ana uwezo wa kuelewa vitu kwa undani pale intuition yako inapokuwa strong. Hii ni moja kati ya Nguvu ya intuition au nguvu anayokuwa nayo mtu mwenye intuition. Another power ni your intuition can tell if a decision could end well or in a disaster and you have to walk according to it. Mtu ambaye anatembea safari ya kiroho, imeandikwa mtu wa kiroho huelewa yote. Na hisi imeandikwa hivyo, sijui ni kwenye kitabu gani, mstari wa ngapi, sura ya ngapi, lakini ukitafuta kwenye Biblia kuna maandiko yameandikwa upepo wausikia uvumako, usikia unavyovuma, unatoka huku unaenda kule, lakini haujui unatoka wapi wala unaenda wapi. Ndivyo hivyo ilivyo hali ya mtu ambaye anatembea safari ya kiroho au mtu ambaye yuko kiroho. Huwezi kumuelewa, lakini yeye anakuwa anaelewa vyote. Kwa hiyo unapokuwa na intuition, intuition yako ina uwezo wa kukuambia hicho unachokifanya, haya machaguo unayoyafanya sasa hivi yanaweza kukupelekea kwema au kukupelekea kwenye maanguko, na unatakiwa kufuata vile ambavyo inakuongoza. Mara nyingi usipofuata vile ambavyo inakuongoza utajikuta kwenye disaster kweli. Yaani mimi mpaka nimefikia hatua ya kutengeneza message kama hii ni kwa sababu naona ni muhimu. Naona ni muhimu kuencourage na mwingine kutrust inner voice, kutrust inner guidance. Kwa sababu gani? Usipoifuata unajikuta kwenye majuto. Unabakiwa na yale majuto ya kwamba ningesikiliza, nilisikia sauti ndani yangu ikiniambia hivi. Ile sauti inayokuambiaga kitu alafu kikatokea, hiyo ndo intuition. Iko hivyo. Hiyo ndo ambayo kwenye maandiko tumeandikiwa ni sauti ya Roho, sauti ya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu sio kitu, sio jitu fulani, ni muunganiko wa roho saba, muunganiko wa roho ya ufahamu, hekima, maarifa, mashauri, kicho, hofu ya Mungu, roho wa Bwana. Kwa unapokuwa na intuition ni kama vile uko connected moja kwa moja na hizo roho saba. Kwa hiyo roho wa mashauri akikushauri, ushauri anaokupa huwaga ni wa kweli kabisa, na ukiufuata huwezi kujutia. Iko hivyo. Nimemention ishara ambazo intuition yako inavyokuwa ikiongea kwenye kukutahadharisha kuhusu hatari fulani. Signing about your intuition trying to warn you. Yani pale intuition yako inapokuwarn huwa kuna ishara zinakuwepo. Pale intuition yako inapojaribu kukupa tahadhari huwaga kuna kuwaga na ishara fulani ambazo zinaambatana. Nimemention ishara kama nne, ziko ishara nyingi lakini ambazo naweza kuzielezea ni nne. Ishara ya kwanza ni you got a weird unsettling feeling. Yani kwa mfano unapokuwa kwenye hatari bila wewe kujua kama uko kwenye hatari, huwa unahisi feelings fulani, ndio maana wanaita gut feelings. Yani moyo wako huwa unahisi msisimko fulani hivi ya kwamba hapa niko kwenye hatari. Pale unapohisi uko kwenye hatari, hata kama huioni kwa macho yako, ile ni intuition yako inajaribu kukuonya, na ukisikiliza waga unapona kutoka kwenye matatizo. Ndio ile hali inatokea, ulikuwa umekaa sehemu, baada ya kutoka ile sehemu unakuja kupokea taarifa ile sehemu lilitokea tatizo fulani au jambo fulani kubwa, na pengine bado kidogo tu, yaani ungechelewa kidogo tu, pengine ile tatizo kubwa lingekupata na wewe. Hiyo huwa ni intuition yako inajaribu kukuoni na kuokoa, au inakuonyesha kuna hatari. Maana intuition yako ina uwezo wa kuona kabla, ina uwezo wa kujua vitu kabla wewe hujajua. Hiyo ni ishara ya kwanza pale unapopata unsettling feeling, yani unajihisi kama vile niko kwenye hatari, na hiyo waga inakujaga kwenye tumbo, inashikaga hali ya chini ya tumbo lako, unasikia kama ubaridi fulani, au kwenye moyo wako mapigo ya moyo yanabadilika ghafla. Hiyo huwa ni intuition inajaribu kukuonya kwamba uko kwenye hatari. Iko hivyo, maana haiongei kama mimi ninavyoongea hapa. Haya ni maneno ya ulimi. Kuna maneno ambayo moyo unaongea na mtu, kuna maneno ambayo fikra zetu zinaongea na sisi, na kuna maneno ambayo ulimi unaongea na sisi. Nachokifanya hapa ni nini? Najaribu kugeuza fikra, kuzigeuza kuwa maneno. Kwa hiyo intuition huwaga inaongea kwa namna nyingine, si kama ambavyo naongea hapo, huwaga inaongea kwa feelings. Namna nyingine ambapo intuition yako au compass direction yako ambayo iko ndani au your Inner voice inapokuwa inakuona, inapokuwa inakutahadharisha au inapokuwa inataka kuongea na wewe, ni you will dream a lot about certain situation. Yaani kwa mfano uko kwenye mahusiano fulani, intuition yako inajaribu kukutahadharisha kuhusu haya mahusiano uliopo, pengine yatakupeleka kwenye matatizo. Utaota sana ndoto zikikuonyesha hayo mahusiano au ikitokea mitafaruko fulani kwenye mahusiano yako, hiyo ni intuition ikijaribu kukuonya. Au utakuwa ukiona sehemu fulani unaoendaga kuna tatizo fulani linatokea, hiyo ni intuition pia inajaribu kukuonya na kuonya kwa kupitia ndoto. Maana unapokuwa umelala ni fahamu zako za kimwili, akili yako ya mbele subconscious ni kama inaacha kufanya kazi. Kinachokuwa kimesimama pale ni nafsi yako, ni roho yako, ni intuition yako. Kwa hiyo inakuwa ikikuonyesha vitu ambavyo mwili wako bado hujaviona. Iko hivyo. Kwa ambaye hautayaelewa haya, usiforce kuyaelewa. Kwa mtu ambaye ana intuition akifika hapa ataelewa kabisa. Ishara nyingine intuition inajaribu kukuonya. Ishara ya tatu ni you get drained after being around certain people. Oh, I'm sorry. Kuna ile hali ambayo huwa inakutokea. Kwa mfano mimi, kuna ile hali ambayo huwa inanitokea pale ambapo nimekaa labda na mtu fulani au nimekaa na watu fulani. Kuna watu ukikaa nao unahisi charged, unahisi kabisa kuwa empowered, unahisi nguvu ndani yako. Hata ukitoka kwenye mazingira ambayo uko na wale watu, unajihisi inspired, unajihisi kutiwa nguvu, unajihisi kusonga mbele. Na kuna baadhi ya watu nikikaa nao, hao watu na feel drained, na feel kama kufyonzwa uzima wangu, na feel kama kufyonzwa amani yangu, nahisi kama kufyonzwa nguvu yangu, yani my life force, nguvu yangu ya maisha, nguvu ya kusonga mbele, nafyonzwa motivation ya kuendelea kusonga mbele, ni kama unakuwa down. Ile pale ni intuition inajaribu kukuonya kuhusu baadhi ya watu fulani ambao unatakiwa pengine kuwaondoa kwenye maisha yako. Pale unapokuwa unakutana na watu au uko kwenye mahusiano, kila ukikaa kwenye yale mahusiano ni kama yanakufyonza afya yako, ni kama yanakufyonza amani yako. Hiyo ni intuition ikijaribu kukutahadharisha. Iko hivyo, usipuuzie. Pale unapohisi unakuwa drained baada ya kuspend time na mtu fulani, unatakiwa kujipa distance au kumpa huyo mtu distance. Sio kwenda kutukana naye au kumpakazia kwa watu, no. Mpe distance, maana hiyo ni intuition yako inajaribu kukuonya. Iko hivyo. Ishara ya nne ni always pale unapokuwa unajaribu kutahadharishwa na your intuition, there is a nudging voice in your head trying to tell you what's going on. Tena hii imekaa pale watu wanapokuwa wamekupangia njama au wamekupangia mipango au umewekewa mitego. Huwaga kuna sauti ndani yako, kuwaga kuna sauti inakuwa inakuambia kabisa hapa kuna kitu hakiko sawa. Ile sauti usipoisikiliza, kuna muda yani unakuja kugundua bora ningeisikiliza, kwa sababu most of the time, yani most of the time intuition huwaga inasema ukweli. So kila dakika utasikia ukweli ndani yako, lakini kwa asilimia kubwa muda mwingi intuition huwaga inakuwa kweli. Na inategemeana pia level ya intuition uko level gani ya intuition ambayo unayo ndani yako. Kuna watu ambao wamemaster themselves, kuna watu ambao wamemaster kuhusu wao, wanaelewa hisia zao na hisia ambazo sio zao. Kwa hisia ambazo sio zao zikiwavaa, intuition yake inamchambulia, ni kama inampa direction, inamwambia hizi hisia sio zako, hizi hisia ni zako. Iko hivyo. Kwa hiyo unapokuwa kwenye situation ambayo labda pengine unapangiwa njama kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, unapokuwa pengine uko na mpenzi kwenye mahusiano ambaye hayuko na uaminifu, kuna ile sauti ambayo huwaga inajaribu kukuonya na inakuambia kabisa ukweli, huyo mtu sio mwaminifu kwako, hawa watu kuna njama wanakupangia. Huwaga kuna kuwepo always hiyo sauti ikijaribu kukuonya. Maana nimesema kwenye maandiko ndio imeandikwa Roho Mtakatifu. Hii inatusaidia kuepukana na tanzi na mitego ya muovu. Iko hivyo. Hizi ni Ishara nne za kwamba intuition inajaribu kukutahadharisha. Mtu ambaye amemaster, mtu ambaye labda tuseme intuition yake ameimaster, mtu ambaye yuko developed, yani mtu ambaye ameendeleza intuition yake, mtu ambaye amejua na intuition yake na akaiendeleza. Na sana sana hawa watu wanakuwaga ni spiritual gifted people, ni watu ambao wana karama za kiroho, ni watu ambao wana vipawa vya kiroho. Hawa watu always huwa wana trust intuition yao, huwa wana trust gut feelings zao, maana zile huwaga hazidanganyi, yani iko hivyo. Kwa mfano, ushakutana na mtu ambaye anaweza akakuelezea maisha yako au akakuelezea situation ambazo zinaendelea kwenye maisha yako bila wewe kumwambia chochote. Au unaweza kujikuta wewe ni mtu mwenye uwezo wa kuelewa situation ya mtu bila huyo mtu kukuambia chochote. Hiyo nayo ni intuition ambayo iko strong, hiyo ni intuition ambayo iko developed, iko hivyo. Na yako mengi kuhusu intuition. Hii itakuwa ni kama sehemu ya kwanza kwa mtu ambaye pengine ana intuition na hajui kama ana intuition, akifika hapa itampa mwanga. Na mimi pia pengine sometime napokuwa nimekaa kwenye position ya kuwa confused, maana huwa inatokea unakuwa overwhelmed, unasahau wewe ni nani, unasahau una karama gani, unasahau una nini ndani yako, au unajikuta huko njia panda hujui usikilize wapi. Nikikutana na hii itanikumbusha kwamba okay, ndani yangu nina compass direction, natakiwa kusikiliza ndani yangu. Iko hivyo. Kwa hiyo hata haya ninayozungumza hapa, intuition yako ndio itakuambia kipi ni cha ukweli, kipi si cha ukweli, kipi ni sahihi na kipi si sahihi. Usilazimishe kuchukua vyote, maana everything is not for everyone. Na ninachokisema hapa si kwamba ndo kifuatwe kabisa, najaribu kushare kile ambacho nakifahamu. Nipende kufunga na neno ambalo huwa nalitumia pale napoona mtu ananiletea games na hajui kama nina intuition. Anaponiletea michezo, anataka kunichezea games na hajui kama mimi nina intuition. Huwa nasikia neno likiniambia, I can see your games before you even play it. Yani naweza kuona michezo yako hata kabla hujai play, na hiyo ni nguvu ya intuition. Mtu mwenye intuition anaweza kuona njama kabla yani hata hujaanza kuzipanga njama zako, maana ni mtu ambaye ana kipawa cha roho. Yupo roho anayemuonyesha, yupo roho wa ufahamu anayemfahamisha, yupo roho wa mashauri anayempa mashauri, yupo roho wa hekima anayemjuza mambo ndani yake. Kwa hiyo usiplay na watu ambao wana intuition, usicheze na watu ambao wana intuition, maana wanakuwa wanaelewa, na ukicheza na mtu anayeelewa lazima atakushinda tu. Iko hivyo. Na naamini pia mtu mwenye intuition hajapewa intuition ili acheze, ni amepewa intuition ili akwepane na mitego ya muovu, akwepane na ugomvi usio na maana, akwepane na njama za hawa watu wa hii dunia ya tatu ambao fungu lao liko kwenye hii dunia ya tatu. Iko hivyo. Without saying many thing, in the name of Yeshua, ikawe clarity kwa mwingine. Ashe, over.